TBC1 unafuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam, na shughuli sasa ya kiapo ndio inaanza rasmi, na tufuatilie.
Kiapo. Hussein Ali Hassan.
Mimi Hussein Ali Hassan Mwinyi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Ali Hassan Mwinyi naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam. Tayari Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekwisha kula kiapo chake na Rais Dr. John Magufuli anatia saini. Nakabidhiwa vitendea kazi tayari kabisa kuanza kutekeleza majukumu yake kama waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
William Vangimembe Lukuvi.
Mimi William Vangimembe Lukuvi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa heshima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Mimi William Vangimembe Lukuvi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi William Vangimembe Lukuvi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam. Ni waziri wa ardhi huyo, nyumba na maendeleo ya makazi, William Lukuvi amekwisha kula kiapo chake na anafuatiwa na Makame Mbarawa, waziri wa maji na umwagiliaji, naye anakwenda kula kiapo chake ili kuanza kutekeleza majukumu yake.
Makame Mnyaa Mbarawa.
Na tumsikilize.
Mimi Makame Mnyaa Mbarawa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Mimi Makame Mnyaa Mbarawa naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa maji na umwagiliaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitotoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Harrison George Mwakyembe.
Naam, anayefuata ni Harrison Mwakyembe, waziri wa sheria, naye anakwenda pale basi mbele ya rais kwa ajili ya kula kiapo chake kuanza naye kutekeleza majukumu yake.
Mimi Harrison George Mwakyembe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Harrison George Mwakyembe naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
George Boniface Mwataguluvala Simbachawene.
Mimi George Boniface Mwataguluvala Simbachawene naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Boniface Mwataguluvala Simbachawene naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa George Simbachawene amemaliza kula kiapo chake na anafuatiwa na Jenista Mhagama.
Jenista Joachim Mhagama.
Yeye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu.
Jenista Joachim Mhagama, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jenista Joachim Mhagama naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na wenye ulemavu. Na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sospeter Mwijarubi Muhongo.
Mimi Sospeter Mwijarubi Muhongo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Sospeter Mwijarubi Muhongo naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi zangu za waziri wa nishati na madini, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, tayari waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo ndivyo amemaliza kula kiapo chake na kurejea katika nafasi yake, na anafuatiwa na Charles Kitwanga.
Charles Muhangwa Kitwanga.
Yeye ni waziri mteule wa mambo ya ndani ya nchi, na hivyo basi naye anakwenda kula kiapo chake.
Mimi Charles Muhangwa Kitwanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Muhangwa Kitwanga naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo Thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ummy Ali Mwalimu.
Ali Mwalimu, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ummy Ali Mwalimu naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu naye amekamilisha kiapo chake kama ambavyo umeshuhudia, na anafuatiwa basi na Januari Makamba, waziri wa nchi, waziri mteule wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira.
Januari Yusuf Makamba.
Mimi Januari Yusuf Makamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Januari Yusuf Makamba naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Angela Jasmine Kairuki.
Mimi Angela Jasmine Kairuki Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angellah Jasmine Kairuki naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwigulu Lameck Nchemba Madelu.
Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji wa TBC1 unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa uliopo Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo zoezi la kuapishwa kwa mawaziri na naibu mawaziri wateule linaendelea.
Charles John Paul Mwijage.
Na anayefuata sasa basi ni Charles Mwijage, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Ni waziri mteule, maana baada ya kula kiapo ndio basi anakuwa waziri kamili, naye ameshafika tayari kwa kula kiapo chake. Basi na tumsikilize.
Mimi Charles John Paul Mwijage naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles John Paul Mwijage naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za uwaziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sintatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Augustine Philip Mahiga.
Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa. Na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nape Moses Nnauye.
Mimi Nape Moses Nnauye naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nape Moses Nnauye naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji wa TBC1, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Moses Nnauye ndiyo naye amekamilisha kula kiapo chake na kukabidhiwa basi nyaraka hizo kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Stella Martin Manyanya.
Na sasa basi wanafuata manaibu mawaziri, na anayefuata sasa ni Stella Manyanya, naibu waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi.
Mimi Stella Martin Manyanya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Stella Martin Manyanya naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo wangu. Mimi Stella Martin Manyanya naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wangu kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na kwa uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Angeline Sylvester Lubala Mabula.
Mimi Angelina Sylvester Lubala Mabula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angelina Sylvester Lubala Mabula naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Anthony Peter Mavunde.
Mimi Anthony Peter Mavunde naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anthony Peter Mavunde Naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji wa TBC1, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Anton Peter Mavunde naye amekamilisha kula kiapo chake na anafuatiwa na ndugu Luhaga Mpina, yeye ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, naye anafika mbele kabisa pale tayari kabisa kwa kula kiapo chake.
Luhaga Joelson Mpina.
Mimi Luhaga Joelson Mpina naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Luhaga Joelson Mpina naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Anastasia James Wambura.
Mimi Anastasia James Wambura naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anastasia James Wambura naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hamisi Andrea Kigwangalla.
Mimi Hamisi Andrea Kigwangalla naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Andrea Kigwangalla naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla ndivyo amekamilisha naye kula kiapo chake na kutia sahihi hati ile ya kiapo, na anafuatiwa na Ramo Makani, yeye ni naibu waziri maliasili na utalii, naye anakwenda kula kiapo chake tayari kabisa kuanza kutekeleza majukumu yake katika nafasi hiyo.
Ramo Matala Makani.
Mimi Ramo Matala Makani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ramo Matala Makani naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Maliasili na Utalii, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Selemani Saidi Jafo.
Mimi Selemani Saidi Jafo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Selemani Saidi Jafo naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Edwin Amandus Ngonyani.
Mimi Edwin Amandus Ngonyani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Edwin Amandus Ngonyani naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na mtazamaji wa TBC1, bado unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam, na aliyekamilisha kula kiapo chake muda mfupi huu ni Injinia Edwin Amandus Ngonyani, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambaye waziri wake bado hajapatikana, na anafuatiwa na Medad Matogolo Kalemani, naibu waziri wa Nishati na Madini, naye anakwenda mbele ya rais kula kiapo chake.
Medad Matogolo Chananja Kalemani.
Mimi Medad Matogolo Chananja Kalemani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Medad Matogoro Chananja Kalemani naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Nishati na Madini, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Isaac Alois Kamwelwe.
Mimi Isaac Alois Kamwelwe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Isaac Alois Kamwelwe naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa maji na umwagiliaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sintatoa siri ya baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Abdallah Salehe Possi.
Mimi Abdallah Saleh Possi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Abdallah Saleh Possi naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu wenye ulemavu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, ni Dr. Abdallah Salehe Possi, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu wenye ulemavu, naye basi amekamilisha kula kiapo chake na kukabidhiwa hizo nyaraka ama vitendea kazi kama naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu wenye ulemavu.
Susan Alphonse Kolimba.
Na anayefuata sasa ni Susan Alphonse Kolimba, yeye ni naibu waziri mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa.
Mimi Susan Alphonse Kolimba naapa kwamba Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Susan Alphonse Kolimba naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ashatu Kachwamba Kijaji.
Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Fedha na Mipango, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tate William Olenasha.
Mimi Tate William Olenasha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Tate William Olenasha naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.